Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Kimsingi ni kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe, pamoja na kwamba njaa zinawauma, pamoja na kwamba hawajala, lakini ameridhia kwamba mahakama iweze kuendelea na hayo mambo mengine, mamlaka husika zifanye kazi yake kwa mujibu wa utaratibu na maelekezo ambayo wameweza kupeana. Peter Kibatala alikuwa tayari yuko na shahidi kizimbani. Kibatala anasema, shahidi, sasa tuendelee. Anamuuliza swali, anasema utakumbuka tulipoishia na kuonyesha kielelezo namba P13, maelezo ya Inspekta Ndowo, na wakati huo ulikuwa na maelezo ya Luten Dennis Urio. Ni sahihi shahidi, katika matokeo ya uchunguzi kwamba message unazosema ulieleza ni kielelezo G, ni kielelezo namba G? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema, na katika upelelezi wako uligundua hicho kielelezo namba G ni simu ya Luten Dennis Urio? Shahidi anasema ndiyo, niligundua. Wakili msomi Peter Kibatala anasema utakubaliana na mimi kwamba ukisoma ripoti ya uchunguzi alichosema Luten Dennis Urio kwamba namba ya simu ya kielelezo namba G ni 0719933386 imehifadhiwa katika kielelezo hiki kwa jina la Free. Shahidi anasema ndiyo, ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na ni sahihi kwamba hii namba ya 0754612518 ndiyo sim kadi ambayo tarehe 11 ya mwezi Agosti mwaka 2020 ndiyo simu ambayo ulimpatia Dennis Urio kwa maelezo kuwa ataiwasilisha baadaye. Shahidi anasema ndiyo, ndiyo sim kadi hii hii. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ni sahihi kwamba sim kadi hii hujawahi kuitambua hapa mahakamani. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ni sahihi kwamba kwa vyovyote vile, hata kama tukiassume wewe ndiye uliyemrudishia sim card hiyo, lakini hakuna handover ya simu tatu, kwa maana hati ya makabidhiano ya simu tatu ikiwemo hiyo Samsung yenye sim card hiyo. Shahidi anasema sikutoa hati ya makabidhiano. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na shahidi, kwa kuwa una kielelezo namba D4 maelezo ya Dennis Urio, je, kuna mahala popote anazungumzia namba ya simu zifuatazo? Ninakutajia 1130138344. Shahidi anasema hapana, hajazungumzia. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ni sahihi pia katika kielelezo namba D4 hakuna mahali popote ambapo Luten Dennis Urio anazungumzia chochote kuhusiana na namba hii hapa 729414899. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na ni sahihi kwamba katika kielelezo namba P23 ripoti ya uchunguzi ya Inspekta Ndowo hakuna mahali anapozungumzia kuhusiana na hizo namba. Shahidi anasema ndiyo, ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema zile meseji ulizokuwa unasoma mawasiliano kuhusu fedha, je, unafahamu kuhusu extraction report kielelezo namba P26 kuhusu fedha? Je, namba hizo 1130 138344 na namba 729414989 zilipo kwa sababu kutafuta extraction report kuhusu miamala ya fedha? Shahidi anasema ndiyo, nafahamu. Wakili msomi Peter Kibatala anasema wewe kama mpelelezi, kuna chochote ambacho ulifafanua kwa mheshimiwa jaji ulichogundua kutoka kwenye hizo namba? Shahidi anasema hapana, hakuna nilichofafanua. Wakili msomi Peter Kibatala anasema naomba turudishe kielelezo namba P23 hiyo ripoti kwa ruhusa ya mahakama na kuonyesha kielelezo namba P26 ambayo ni extraction report. Zile namba ambazo unasema uligundua kuwa zina meseji ambazo zilikuwa za Freeman Mbowe zikiwa zinajadili matendo ya kigaidi. Shahidi amekabidhiwa kielelezo na yeye anasema ndiyo, nimeziona. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na je, hiyo ripoti ukisoma uliisoma na kuielewa? Shahidi anasema niliisoma na kuielewa kwa kadri ya uwezo wangu. Wakili msomi Peter Kibatala anasema meseji hizo zote zimebebwa na namba ambazo umesema hukuzifafanua. Shahidi anasema ni kweli, ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema je, unafahamu implication yake kisheria? Shahidi anasema hapana. Wakili msomi Peter Kibatala anasema wewe binafsi hujawahi kuzichunguza. Samahani, anasema wewe binafsi hujawahi kuzichunguza mahususi zinazoonekana katika extraction report. Shahidi anasema ndiyo. Wakili msomi Peter Kibatala anasema hii namba ya 0754612518 ulishawahi kuwaandikia Vodacom kuweza kupata KYC ili kujua ilikuwa imesajiliwa kwa jina gani? Shahidi anasema sikuwahi kuandikia, ila nilikuwa najua ni ya Luteni Dennis Urio. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na ulijulia wapi shahidi? Je, Dennis Urio ametaja katika maelezo yake popote? Shahidi anasema ndiyo, ametaja. Wakili msomi Peter Kibatala anasema sawa, wapi na sehemu gani ametaja? Tusomee. Shahidi anasema kwenye particulars zake. Wakili msomi Peter Kibatala anasema je, ni sahihi katika maelezo kuna sehemu imeandikwa kwa herufi kubwa maelezo, alafu inafuatiwa na maneno jeshi la polisi, jeshi la wananchi? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema kwa hiyo baada ya neno maelezo huku ndani hakuna mahala popote Luteni Dennis Urio amezungumzia lolote kuhusu hii namba. Shahidi anasema upande wa maelezo haijatajwa. Wakili msomi Peter Kibatala anasema je, ulipata nafasi ya kufafanua kwa nini ipo juu lakini haipo kwenye maelezo huku ndani? Shahidi anasema hapana, sikufafanua. Wakili msomi Peter Kibatala anasema katika ushahidi wako kuna mahali popote ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba wewe una utaalamu wa mawasiliano ya mitandao, mtandao wa Telegram? Shahidi anasema hapana, sikumweleza. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ulimfafanulia mheshimiwa jaji ya kwamba ulipata wapi hiyo knowledge au information kwamba message ya Telegram inaweza kubaki kwenye simu? Shahidi anasema hapana, sikumweleza.
Wakili msomi Peter Kibatala anasema nikiwa bado kwenye simu, twende na simu za mshtakiwa wa kwanza Alfani Bwire. Uliwahi kufika kituo cha polisi Chang'ombe? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na bila shaka ulishawahi kufika kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Shahidi anasema ni sahihi kabisa. Wakili msomi Peter Kibatala anasema mwambie sasa mheshimiwa jaji, kutoka Chang'ombe hata kama una privilege za kipolisi inaweza kuchukua dakika ngapi? Shahidi anasema ni kama dakika 10 mpaka 15 hivi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ni sahihi kwamba simu za Bwire zilichukuliwa na Kingai pamoja na Goodluck. Shahidi anasema ni kweli, ni sahihi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ilikuwa ni muda wa saa ngapi? Shahidi anasema sifahamu. Wakili msomi Peter Kibatala anasema ulipigiwa simu wewe muda gani? Shahidi anasema ilikuwa ni saa 2 kamili za usiku. Wakili msomi Peter Kibatala anasema kwa hiyo tuseme kuwa ulipigiwa simu kujua simu za Bwire wanazo ilikuwa sawa. Wakili msomi Peter Kibatala anasema kwa hiyo tuseme kuwa ulipigiwa simu kujua simu za Bwire wanazo ilikuwa ni saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni saa 2 kwenda saa 3. Wakili msomi Peter Kibatala anasema toka ulipopigiwa simu kuwa simu zipo, je, ilikuwa saa ngapi mpaka wanakuja kukukabidhi? Shahidi anasema ilikuwa ni nusu saa baadaye. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na tulikubaliana na tunakubaliana kuwa hizi simu hapa mahakamani hujaleta makaratasi ya makabidhiano. Shahidi anasema ni sahihi, nilieleza mahakama ila sikutoa. Wakili msomi Peter Kibatala anasema Mheshimiwa Jaji, tafadhali naomba nipatiwe kielelezo namba P1 na P13. Kibatala anakabidhiwa vielelezo, kisha anaendelea anasema shahidi na kuonyesha maelezo ya onyo ya Adam Kasekwa kama moja ya chanzo chako cha uchunguzi. Soma hapa kwenye email namba. Shahidi anasoma, anasema ni 3547289120275. Peter Kibatala anasema sawa, naomba kielelezo namba P23. Anapewa kielelezo, kisha anamwonyesha shahidi. Anasema shahidi na kuonyesha ripoti iliyoandaliwa na Inspekta Ndowo, simu aina ya Itel kwenye email namba ya pili ni namba ngapi? Shahidi anasema ni 353736628912027 3. Wakili msomi Peter Kibatala anasema sasa tuambie, je, inafanana na kwenye maelezo? Shahidi anasema zinafanana. Wakili msomi Peter Kibatala anasema kwa hiyo katika onyo ya samahani, anasema kwa hiyo katika maelezo ya onyo ya Adam Kasekwa inasomeka kama ni 35373628192027 3. Shahidi anasema haipo kwenye maelezo ya kukiri. Wakili msomi Peter Kibatala anasema kwenye maelezo ya Adam Kasekwa hakuna 36 na 298. Je, tofauti hiyo ulitoa ufafanuzi? Shahidi anasema hapana, sikutoa. Wakili msomi Peter Kibatala anasema je, unafahamu kwamba namna katika email namba ukikosea namba mbili unaleta utofauti?
Shahidi kimya kabisa, hawezi kujibu. Peter Kibatala anaendelea, anasema tafuta katika kielelezo namba P23. Je, kuna mahala popote kuna maneno yameandikwa PUK? Shahidi anasema hakuna. Wakili msomi Peter Kibatala anasema sasa mwambie mheshimiwa jaji kwamba ni sim kadi ipi ambayo Adam Kasekwa anaiverify kama PUK. Shahidi anasema maneno PUK ambayo ameyatumia katika maelezo ya onyo hayapo katika ripoti ya Inspekta Ndowo. Wakili msomi Peter Kibatala anaendelea, anasema ulimwambia mheshimiwa jaji kuwa katika upelelezi wako uligundua kuwa maneno PUK ndiyo sawa na ICCID namba. Shahidi anasema hapana, sikumwambia. Wakili msomi Peter Kibatala anasema je, hebu soma maelezo ya onyo ya Adam Kasekwa, namba zake za PUK. Shahidi anasoma, anasema ni 892550509065499312. Wakili msomi Peter Kibatala anaendelea, anasema soma sasa katika ripoti ya Inspekta Ndowo, simu D ya samahani, anasema simu D yanaonekana wapi? Shahidi anasema namba zinazoonekana ni 892550509065499322. Peter Kibatala anaendelea anasema ni sahihi, huku kuna 22 wakati kule kuna 12. Shahidi anasema ndiyo, ila ndo hiyo hiyo. Wakili msomi Peter Kibatala anasema sawa, mwambie mheshimiwa jaji sasa kama ulitoa ufafanuzi. Shahidi anasema hapana, sikutoa ufafanuzi. Wakili msomi Peter Kibatala anasema na kutoa eneo la simu na kupeleka sasa katika eneo lingine. Katika ripoti ya silaha aina ya Luger A5340 ya tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2021. Je, ni sahihi kwamba taarifa hiyo inarejea jalada lenye kumbukumbu namba CID/IR/2097/2020? Shahidi anasema sifahamu. Wakili msomi Peter Kibatala anasema lakini ulifanya upelelezi kwa makini kisha ndipo uje kufungua hii kesi? Shahidi anasema ndiyo, ni sahihi. Wakili msomi Peter